Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, leo ni Jumaa inshallah, na tunawajibika leo kuoga, na masala yamekuja ni kwamba masala ya ghusl يوم الجمعة na ghusl janaba. Wacha tuzungumzie tena kidogo yale tuliyozungumza jana tupate kufahamu zaidi inshallah. Ina umuhimu wa siku ya Ijumaa kukoga kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nia katika kukoga, ikiwa kukoga kwa ajili ya kujitahirisha zaidi siku ya Ijumaa au kwa ajili ya janaba, kama tulivyokuwa tukizungumzia masala ya janaba, na tutazidi kueleza masala ya janaba pia na kukoga kwake. Bismillah, an yaqula, kama huyu bwana anasema katika kitabu chake, an yaqula bismillah nawiyan rafa alhadath. Ile bismillah kwamba unanuia kujitakasa, kuondoa janaba ulikuwa nayo, alhadath alakbar, kwa nanuia kuondoa alhadath alakbar katika kukoga kwake huku. Wa taban wa nia mahaluha alqalb, nia pahala pake moyoni, si lazima fala yutalaffadhu biha, si lazima kutaja na kuleta lafdhi yake. Ania mahaluha alqalb. Asema thumma yaghsilu alyadaini kharij alina alladhi bihi alma, huosha mikono yake miwili kwanza, viganja vyake nje ya maji ambayo ndani yake mna maji, mpaka akahakikisha mikono yake imekuwa msafi. Kabla an yudkhilahuma fihi, kabla hajatia mikono ndani ya maji. Ina maana kwa mujibu wa rai yake unaweza ukatia mikono baada ya kushakuiosha mikono yako ndani ya maji, ukachukua wakati huo maji yameshakuwa ni masafi. Yeah. Thumma yusabu bimina biyumnah, thumma yasubbu biyumnah, ikisha na mimina kwa mkono wake kulia, ala yusrah, kumimina kwenye mkono wa kushoto. Wayaghsilu madhakirahu, yani anakosha utupu wake, wama haulaha, na sehemu zote maeneo ya karibu karibu mle, kuondoa adha, kuondoa uchafu wote uliokuwemo. Thumma yutahiru yadahu, kusafisha mikono yake tena, yadahu lyusra, mkono wake kushoto, mima kad yakunu alaqa biha, kama huwa kimebakia bakia katika mkono wake yaliyogandaganda kutokana au yaliyobakia tu katika kujisafisha tupu wake na maeneo ya jirani. Naam. Alafu anasema thumma yatawadha wudhuahu lisalah, ikisha atawadha udhu wake kama anataka kwenda kusali, illa rijlaihi, isipokuwa miguu yake miwili. Falahu an yuakhirahuma, inampasa aakhirishe ila alfaraghi min ghaslihi, atapomaliza kuoga, kwa sababu zile takataka zilizoangukia mguuni ziwe ni kitu cha mwisho kusafisha mguuni, akatoka nje ya pale anapooga. Thumma yaghmisu kaffaihi fil ma fayukhallil bihima usuli sha'r, ikisha huchota maji akatia kichwani na kuingiza vidole vyake ndani ya nywele mpaka hakikishe mpaka ngozi ya kichwa maji yamefika. Na hii mushkila wanapata wanawake wenye nywele refu, na wengine wanapitisha tahau, wanakosha tumbio kidogo kidogo wanaondoka. Yeye ndo zaidi anatakiwa afikishe sasa maji, ahakikishe kila sehemu nywele zake na chini ya nywele mpaka kwenye ngozi ya kichwa maji yanafika. Thumma yaghmisu kafaihi fil ma fayukhalilu bihima usula sha'r ra'sihi thumma yaghsilu ra'sahu, Maa udhunaihi thalatha marat, kisha anakosha kichwa pamoja na masikio yake mara tatu. Bithalathi ghurufat, akichota mchoto wa gao mkono wake kiganja wa kushoto, mkono wa kulia kisha mkono wa kushoto, bishaqahu alayman bighaslihi bidhalika min alahu ila asfali, akianza kukosha kutoka kichwani mpaka kupitia mkono mpaka chini mguuni kulia mote, thumma ila asfali, kushoto kwake, ila asfali, thumma ashaq alaysar, kisha upande wa kushoto kama alivyofanya mkono wa kulia. Mutatabian athna alghusl, huku akifuatilia na kuhakikisha wakati anajiosha alamakin alkhafiya, sehemu zilizojificha ficha kama nini, sehemu zilizojificha kasura, kitovu, wa tahta alibtain, na chini ya kwapa, hakikisha maji yanafika, wa nahwahuma, na sehemu ambazo za kujificha jificha, na hakikisha ana chini ya mapaja chini huku nakuwa katika kuosha utupu na kuona pamoja nao. Tayib, hivi thumma yakhtimu alghusl bighusl alqadamaini alyumna falyusra, kumaliza kukoga kwake kwa kuosha mguu wa kulia halafu wa kushoto. Na kama tulivyosema katika kujisafisha na kujitakasa, muhimu sana achukue hima mtu katika jambo hili, awe katika wakati wote katika tahara, ndio inavyopendeza, fi asra waqt, wala mtu asije akapuuza akawasha kukoga janaba. Na mtu wakati mwingine anaweza akachelewa baadaye muda mrefu huko, kumbe alafu anaweza akaja akavaa nguo akatoka ghafla kwa jambo lote la muhimu, akatoka na janaba yake nje. Hili pia ni jambo ambalo linasisitizwa mtu kufanya haraka, asije Mwenyezi Mungu akamkosesha thawabu na rehma zake, na kwa hivyo jambo la kufanya kwa haraka. Anasema tukizidi kuendelea tutawacha kitabu chetu hichi, tutatizama maelezo ya zaidi insha Allah. Anasema nini mujibati al-ightisali min aljanaba, yale yanayowajibika mtu ataoge kutokana na janaba. Kitu muhimu kwamba tunajua ni khurujul manii, kutoka kwa manii, bishahwa, kwa matamanio. Fa in kana min naim, la ikiwa kwa mtu aliyelala si kwa matamanio. Kwa hivyo kutoka maji haya bilihtilam, kwa kuota, kwa kuota. Muhimu kwamba manii imetoka, kutoka kwa manii peke yake kwa njia namna zote mbili, kwa sababu manii haiwezi kutoka indal yaqadha, kwa macho, ila bishahwa, kwa matamanio makubwa. Ama kwa kulala inatoka wenyewe, lakini kwa kuwa imetoka, kwa hivyo hali hizi mbili lazima zinahitajia kukoga janaba. Katika mujibati al-ightisali yanawajibika kwamba mtu akoge al-iltiqa al-khitanain, kukutana tupu mbili ya mwanamume na mwanamke, zikishakutana tu, si lazima hata kutoka maji ya mani, si lazima, mujarrad al-iltiqa al-khitanain. Kwa hadithi ya Mtume dhakara al-khitan al-khitan, ikikutana khitan kwa khitan, wajaba al-ghusl, inawajibika ghusl. Na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha jalasa baina shu'abiha al-arba'a, idha jalasa, akikaa mwanamme, baina shu'abiha al-arba'a, baina ya sehemu nne za mwanamke, yani bimaana hapa waliosema baina ya miguu miwili na mikono miwili, shu'abiha al-arba'a, Wengine wakasema la, baina ya miguu miwili na mapaja mawili, wa fakhidha, الرجل والفخذ, wengine wanasema الرجل واليد والرجلين واليدين الأربعة. Anapokaa juu ya sehemu nne hizi za mwanamke, tuseme ilikuwa karibu zaidi ya maana kwamba baina ya miguu miwili na mapaja mawili, itakavyokuwa, yani mkutano wa miili miwili ya mwanamume na mwanamke. Asema idha jalasa baina shu'abiha al-arba'a thumma jahadaha, ikafuatia hatua pili, akatia juhudi kubwa kwa ajili ya nini? Ya shahwa, starehe. Hapajaingia kitu sehemu ya kuingia, lakini ile juhudi thumma jahadaha, akajaribu kutamata. Kwa nini? Kwa kiwiliwili chake mwanamke. Faqad wajaba alghusl wa in lam yunzil, wa in lam yunzil, imewajibika kukoga hata ikiwa hajatoka maji. Yani na huenda basi ikatoka ile madhi nasema ile, huenda ikatoka ile, lakini ni kwamba hapa pamshaingia afkari za shahwa, mujarrad ni wakikutana sehemu nne, thumma jahadaha. Hii jahadaha yani nini? Ile foreplay wanasema, wakafanya harakati zao za kujitamanisha, na hii yote ni katika sadaka kwa mwanamume na mwanamke, kwa wao ni sadaka, kwa sababu sadaka si subhanallah alhamdulillah, hata kumpa haki yake mke pia ni sadaka, na kutekeleza wajibu. Naam. Kwa hivyo kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hivyo hii kuwajibika kwa kukoga Kukoga janaba. Pia kadhalika mima yujibu mujibat al-ightisal, yani mima yujibu al-ightisal, anasema idha Islam aslama al-kafir, kafiri ya kislimu pia wajibu wake kukoga. Mtume sasa ameamrisha moja Wathila ibn al-Asqa, Wathila ibn al-Asqa akoge, na Qatada ar-Rahawi, hawa wawili wameamrishwa wakoge indama aslamu muslim. Kwa hivyo wamechukua kutokana na ahdath haya yaliyotokea kwa watu wawili hao. Jambo la tatu katika mujibati al-ightisal, kukoga, yanawajibika kukoga janaba ni inqita' al-haidh, inqita' al-haidh wa damu nifas. Ikishakatika hedhi kwa mwanamke, ikikatika ikiwa siku 5, siku 6, siku 7, na ikikatika damu ya uzazi, siku subiri siku ngapi nasubiri? Siku 40 ndio ngapi? La, wanasema la, ikishakatika basi, hata ikiwa baada ya wiki 2 3, kwa sababu lengo la kuwa katika nifas, katika sio tahir mwanamke, ni kule kutoka kwa kuendelea kutoka kwa damu, basi safika. Na hakuna hadithi sarihi inasema kwamba baada siku 40 siku 60 nifas, 40 mpaka 60, sio? Hii jitihadi ya maulama, inshallah asabu am lam yusibu, wallahu alam. Lakini hapa ni kwamba inqitaa alhaidh ndio sababu ya kumfanya yeye lazima akoge kwa wakati. Pengine anakahisi kwamba amekatika, akaenda akaoga, kumbe baadaye siku ya pili akatoka kiduchu tena, bado hajaisha hiyo. Ajwar sema haimo hiyo, asubiri tena mpaka ikatike. Wala khilafa fi dhalika. Alafu pia almaut, mautu linsan inawajibika kuoshwa kama anavyooshwa janaba, kukoga, lightisal, kuogeshwa. Naam, naam. Kwa hivyo hukumu lightisal kama tulivyoeleza hapa, na tutakuchukua pia huko hukumu lightisal kutoka janaba ni fardh biijma'i almuslimina, kwamba hii ni fardh. Wa dalili wamepata wapi? Anasema katika aya, wa in kuntum junuban fatahharu, kipande cha aya, na mkiwa katika janaba basi mjitahirishe. Fala yahillu Lilmuslim an yatruka ghasla aljanaba, hahalikiwi kabisa kuacha kukosha janaba na mpaka wakoge. Wakishakoga halafu tena wameshajitahirisha. Na kama tulivyoelezea katika al-ightisal, al-aghsal almustahabba, yanayopendeza na kuhimizwa kama ilivyokuja al-ightisal fi yawm al-jum'a, na kumuhafadha alaiha, kila Ijumaa mtu akakoga. Unajua zamani kuhimizwa kwa watu kukoga Ijumaa, kwa sababu mtu maji yenyewe ni shida na tabu, tunaweza kupita wiki mbili hajaoga, basi alakali kwenda kumkabili Mola katika siku ya Ijumaa ile, anatakiwa mtu akoge, atoe uchafu wake alikuwa nao. Naam, al-ightisal katika ihram na umra, kwenda kufanya umra au haji, anataka kuoge pia ni mustahabu, yani inapendeza. Na hata unajua wengine wanasema lilkhusuf walkusuf, kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Kwa hivyo walikuwa wanasema inafaa mtu kukoga, sio yani strong sana katika masala haya. Hata ghusl salati istisqa, kama kwamba unapokwenda kusali Juma, salati istisqa, kuomba mvua, mtu akoge, avae nguo yake nzuri, aende wakasali pamoja na watu jamaa. Alghusl lilwuquf biarafa, siku ya kusimama Arafa, mustahabi, mustahabat zenye kupendeza kwa mtu afanye. Na pale almabit katika Muzdalifa kwa mahujaji, nasema pia inapendeza kukoga, hata kwenye ramli jamarat, kwenda kupiga mawe, na katika tawafu, hizi zote watu wameleta istihbab fi ighsali, katika kukoga. Na kwa yule mwenye kumwosha maiti pia nasuniwa kwake pia akoge baadaye, akoge, sunna lahu alghusl, imesunishwa kwake kukoga. Na kwa mtu aliyezimia au mtu kapoteza akili kwa muda akarudi katika akili yake, pia akoge na kujisafisha tena. Alikuwa katika ghaibuba, unconscious, hospitali au nini, kapoteza fahamu yani, anapokuja kuzindukana anatakiwa pia akoge. Na Bibi takulu Sayyida Aisha fi dhalika, taelezea hadithi kama tulieleza kabla, lakini Bibi Aisha anaponukulu maneno haya anasema Nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawat Aisha radhiallahu anha annahu fi maradhihi ughmi alayhi, katika maradhi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alizimia. Baadaye falamma afaqa ightasal, alipozindukana katika kule kuzimia kwake akenda kakoga. Taqulu Sayyida Aisha fi dhalika thaqula nabii sallallahu alaihi wasallam, ameishi uzito sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala asalla an-nas, watu wameshasali. Alipozindukana tu katika kule kupoteza fahamu, asalla an-nas, wameshasali watu. Qulna la hum yantadhirunak, hajasali wanakusubiri. Qala da'u li ma'un fi al-mikhdab, qalat faf'alna, leteni maji. Fakhtasala, kakoga. Fadhahaba liyanua faughmi alayhi, alisi atakwenda kusali tena akapoteza fahamu tena. Thumma afaqa faqala sallallahu alaihi wasallam asalla nas, akainuka tena katika kupoteza fahamu akauliza, je, watu wameshasali? Akaambiwa la, bado.
Tukamwambia innahum yantadhiruna, wanakusubiri ya Rasulullah. Alafu alipoinuka akaambiwa wanakusubiri, akasema dhau lima fi lmikhdhab, wakaomba atiliwe maji. Faqada faghtasal, akakaa akakoga tena. Thumma dhahaba lianua faughmi alayhi thumma afaq, akazimia tena akainuka, faqala salla nas. Kisa kirefu, wakati ushatimia, inshallah tutaendelea na darsa yetu. Wabihadha yaktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.